Mama mzazi wa Wema Sepetu leo amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea kile ambacho kimetokea wikendi hii, uamuzi wa mwanaye binti yake Wema Sepetu kurejea CCM kutoka Chadema ambako walikuwa pamoja wote walijiunga mwezi Februari kutokea huko huko CCM. Akiongea kwa uchungu, upole na majonzi makubwa, Mama Wema Sepetu amesema kwamba kitendo cha Wema Sepetu kurudi CCM kimemshtua, lakini hana jinsi kwa sababu yeye ni mzazi na Wema Sepetu ataendelea kuwa mwanaye siku zote. Amesema pamoja na kwamba Wema Sepetu amerejea CCM, yeye hana mpango wa kukihama Chadema kwa sababu ni chama ambacho anasema kimemsaidia katika matatizo mengi na hata Wema Sepetu mwenyewe kimemsaidia kwa kiasi kikubwa. Amesema kwamba haoni tatizo kwa wanaye kuwa chama tofauti na yeye wakati yeye akibaki chama cha upinzani, na kwamba bado Wema ataendelea kuwa mwanaye, lakini akaonya kwamba mtu mbaya zaidi katika maisha ya Wema Sepetu kwa sasa ni Steve Nyerere ambaye amemuita bomu. Amesema kwamba wakati ambapo Wema Sepetu alikuwa na matatizo Central, Steve Nyerere ambaye amekuwa akimshangilia, ambaye amemsifia kwa uamuzi huu, amekuwa hana msaada wala mchango wowote wala ukaribu wowote na Wema Sepetu. Kwa hiyo sio mtu mzuri kwa Wema. Lakini kingine ambacho alichokisema ni kwamba pamoja na kwamba anakubali kwamba Wema Sepetu amekwenda CCM kwa akili zake timamu, ni mtu mzima, lakini kitendo hicho kimemdhalilisha, kimemtoa utu na amejisikia vibaya. Kwa hiyo msimamo wa Mama Wema Sepetu ni kwamba yeye ataendelea kuwa Chadema, chama ambacho anaamini kwamba kimemsaidia kwa kiasi kikubwa, lakini anamwacha Wema Sepetu ambaye ni mtu mzima achukue uamuzi wake, japo moyoni amekiri kwamba kitendo cha Wema Sepetu kuhamia Chadema, kuhamia CCM kutoka Chadema ambapo alijiunga pamoja na mamake, kimemdhalilisha, kimemtoa utu na amejisikia vibaya. Mtazamo wako ni upi kwa kauli hii ya Mama Wema? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.